Kuna vitu katika maisha yako vinaweza kupoteza uwezo wako, ule tunauita potential. Potential maana yake ni kile unachoweza kuwa lakini bado hujawa, kile unachoweza kukifanya lakini bado hujakifanya, vile unavyoweza kuvifikia lakini bado hujavifikia, ile level ya maisha ambayo unaweza ukaipata lakini bado hujaipata. Kwa maneno mengine, potential haizungumzi juu ya jana, potential inazungumza juu ya kesho. Na mara nyingi moja ya adui mkubwa sana wa potential yako ni mafanikio yako ya jana. Watu wengi sana wamepata kitu kinaitwa complacence, kwamba ameridhika kwa sababu ya kile ambacho alifanikiwa nacho jana. Sasa viko vitu ambavyo vinaua potential iliyoko ndani yako, yani vinaua uwezo wako ulio ndani yako. Cha kwanza kabisa ni kuwa mahali pasipo sahihi kwenye maisha. Unajua mbegu kwa mfano, ukichukua punje ya mbegu ya mahindi, ukiweka sakafuni, utasubiria hata mwaka mzima, haitaota. Itabidi uichukue uipeleke kwenye udongo mzuri ambako unapata maji, anapata virutubisho, lakini pia anapata na hewa. Hapo mbegu inaweza ikakua. Sasa yule aliyeweka sakafuni anaweza akasema hii mbegu haifai, lakini ukweli ni kwamba mbegu haina tatizo. Tatizo ni mazingira yaliyoko. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinaweza kikaua potential iliyoko ndani yako ni mazingira uliopo. Watu wengi sana wamekaa katika mazingira ambayo hayawapi nafasi ya kutekeleza au ya kuonyesha uwezo wao. Hii ndio maana unaona hata katika michezo mchezaji anakubali aende timu ambayo atapata mshahara mdogo, lakini atapata muda mrefu wa kucheza kuliko aende katika timu ambayo hachezi kabisa ingawa analipwa vizuri. Kwa maneno mengine, hata wewe unapochagua kazi ya kufanya, unapochagua fursa kwenye maisha yako, kigezo pekee unachokiangalia sio pesa utakayolipwa. Kitu cha muhimu zaidi pia kimojawapo ni eneo ambalo uwezo wako utaonekana, eneo ambalo uwezo wako unaweza ukatumika pia. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake utaruhusu uwezo wako uonekane, la sivyo uwezo wako utakufa. Kuna watu wengi sana ambao uwezo wao ulikufa kwa sababu ya kuwa mahali ambako sio sahihi. Yaani yuko mahali ambako unakuta ameonekana mahali pengine ameng'ara, amepata nafasi, alafu anachukuliwa anaenda sehemu nyingine ambapo hapo sehemu hapewi nafasi yote. Kama alikuwa na kipaji, hapewi muda wa kukionyesha. Kama alikuwa na nguvu, hapewi muda za kuonyesha chochote kile. Hata kama alikuwa na ujuzi fulani, hapati muda wa kuonyesha kile kitu ambacho alichonacho. Ndio maana moja ushauri mzuri sana aliyokutoa Jack Ma, alikuwa anasema mtu yote kijana mdogo anapoanza kufanya kazi asikimbilie kwenda kufanya kazi kwenye makampuni makubwa sana ambayo yako very automated, ambayo maana yake hatapata nafasi ya kupractice kitu alichonacho. Ni bora atafute mahali ambako atapata uwezo wa kujaribu kufanya ili akuze ujuzi wake na uzoefu wake. Na hii ina apply kwenye kila area ya maisha yetu. Kwa hiyo na wewe pia jaribu kuangalia hapo ulipo, uwezo wako unaruhusiwa kutumika kwa kiwango gani. Unajua unaweza ukawa katika ofisi ambapo wewe ni mbunifu, lakini ubunifu wako haupewi nafasi. Unaweza ukawa katika ofisi ambayo wewe unapenda ubora, lakini ubora hiyo sio sehemu yake. Kwa hiyo jaribu kuangalia. Ndio maana unakuta hata kwenye mahusiano pia kuna watu wengi sana ambao uwezo wao umekufa baada ya kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu yale mahusiano hayakuruhusu mafanikio ya kitu alichonacho ndani yao. Kwa hiyo wakajikuta kwamba ndio walikuwa wanasema, huyu msanii baada ya kuoa au kuolewa amepotea. Huyu mtu baada ya kuoa au kuolewa amepotea, haonekani tena, hafanyi kitu tena. Maana yake ni kwamba kuna wakati inatokea mtu anakuwa kwenye mazingira ambayo haonyeshi au hapati fursa ya kuonyesha kitu alichonacho. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao uwezo wao umekufa kwa sababu ya kuwa mahali ambako uwezo wake hauruhusiwi kuonekana. Na kama uko kwenye mazingira kama hayo, ni kuchagua tu, ni either ukubali kuishi hivyo mpaka unafariki au uamue kufanya kitu cha tofauti ambacho kitakupa fursa ya kuonyesha kitu ulichonacho. Lakini cha pili, uwezo unakufa pale watu wanapoambatana na watu wasio sahihi. Unajua watu wengi ambao unaambatana nao wako kwenye makundi mawili. Either tunawaita ni firelighters au firefighters. Firelighters ni watu ambao wanachochea uwezo wako kuonekana, wanachochea kipaji chako kuonekana, wanachochea wewe kufanya vitu katika hali ya ukubwa zaidi. Lakini firefighters ni watu ambao wanakuzunguka, lakini wenyewe kila siku wanazima ile ndoto na uwezo ulioko ndani yako. Hawa ni watu ambao kila unapojaribu kufanya kitu kikubwa, either watakwambia uwezi, au watakwambia umri umeenda, umechelewa, au watakutolea mifano ya watu waliofeli, au hata mifano yao au binafsi kwamba hata walijaribu wakafeli. Kwa ufupi ni kwamba ni watu ambao they don't push you to become better version of yourself. Kila wakati either watataka uwe kama wao au watataka uwe chini yao. Firefighters wanaweza wakaja kwenye mifumo aina nyingi sana. Baadhi yao wanaweza wakaonyesha kama vile wanakupenda, wanakuonea huruma, hawataki ujihatarishe. Kwa kila wakati unapotaka kufanya watakuwa wanakushauri usifanye, utapoteza, usifanye utaumia, usifanye haitafanikiwa. Na ukisikiliza sauti yao kama hauko makini, unaweza ukafikiri ni sauti ya upendo, lakini dig down deep ndani kabisa Utagundua kwamba hapana, haikuwa sauti ya upendo. Wakati mwingine ni sauti ya wivu iliyojificha chini ya sauti ya huruma. Wakati mwingine wanaogopa pengine utawazidi. Wakati mwingine hawakuamini tu, wanaamini kuna standard ambayo umeweka katika jamii ambayo wewe hutakiwi kuivuka pia. Kwa hiyo unapokuwa unataka kuonyesha uwezo wako, moja ya kitu ambacho kinaweza kikafanya usifanikiwe katika kuonyesha uwezo wako na kumaximize kitu ulichonacho ni aina ya watu wanaokuzunguka. Ndio maana ni muhimu sana kujaribu kuangalia aina ya watu ambao wanakuzunguka. Je, wanakuchochea zaidi au wanazima ndoto yako? Kama una watu wengi ambao wanazima ndoto yako zaidi wanavyochochea, kwa hakika hutafika mahali popote. Na leo ningetaka ufanye exercise, jaribu kufanya zoezi kwenye maisha yako. Jaribu kujichunguza katika watu wanaokuzunguka. Je, wanachochea ndoto yako zaidi au wanazima ndoto yako? Maana yake ni kwamba kama wanazima zaidi ndoto yako kuliko wanavyochochea, kuna mambo unatakiwa kuyafanya. Moja, kuna mahusiano pengine utatakiwa uyabadilishe kabisa yasiwepo. Kama inawezekana, manake mahusiano yasiwepo kabisa. Manake watu uwaweke mbali kabisa na maisha yako, wasiwepo, kwa sababu kila wakati wanakurudisha nyuma. Au kama ni watu ambao huwezi kufanya hivyo kabisa, manake unachoweza kufanya, kuna vitu viwili vingine unaweza kufanya kwa namna, kama kwa watu ambao huwezi kukaa nao mbali kabisa. Moja, unaweza ukapunguza muda unaotumia nao. Mbili, unaweza ukapunguza muda unaotumia nao katika kuzungumzia jambo ambalo wao kila wakati wanakurudisha nyuma nao. Maanake zile topics ambazo unaona kila wakati wanazirudisha nyuma, usiwape nafasi ya kuzungumza nao. Unaweza ukazungumza mambo mengine yote, lakini kwenye hilo una protect, kwa sababu moyo wako usipoulinda kubakia na moto wa kupambana na malengo yako, kuna siku utazimika na utashangaa umekata tamaa na wala hujawahi kujua lini ulikuwa umeshakata tamaa. Badala ya kupambania maisha, ukajikuta unasubiri siku tu ziende ili umalize maisha. Ningependa uniandikie pia kwenye comment nisikie kutoka kwako. Wewe unafikiri katika maisha yako ya sasa ni vitu gani ambavyo ukiviangalia unaona kama vile vinaua uwezo wako, ili tuendelee kushauriana namna gani tuweze kumaximize potential tulizonazo. See you at the top.